Mimi ni kijana wake marehemu wa kwanza. Tulitoka msibani na wenzangu, ni hapo jirani hapo. Kulikuwa na msiba, kwa hivyo tulivyofika hapa hivi gari la polisi likawa limefika hapa jirani, watu wakashuka. Kwa hivyo vile watu walikuwa wanafuata nyuma polisi, na mimi nikataka kujua ni nini hasa kimetokea. Hivyo nilipofika mpaka eneo la tukio, hakuna yeyote aliniambia. Baada ya kufika pale, sikuambiwa na mtu, bali niliona tu viatu ambavyo mimi nimevitambua kwamba ni vya baba yangu.
Baba huwa alikuwa anaumwa?
Hapana. Yaani yeye kuna kipindi ambacho alikuwa kwenye maisha ya wastani ile ya kuweza kuhudumia familia. Halafu baadaye mambo yakaenda kama maisha yanavyokuwaga, yakashuka chini, akawa ameingia sana kwenye pombe kupindukia, yaani sio mara zote. Yaani hapa hivi mnavyozungumza na mimi ni kwamba nilitoka mochwari hapa na mwenyekiti, tukaenda kukabidhi mwili, tukaenda sento kukabidhi, kutoa ripoti ya taarifa, ndo tukapewa ruksa, ndo nimefika tu muda huu. Kwa hivyo na nilikuwa namhofia sana mama kwa kuwa na ugonjwa wa moyo, kwa hivyo huko ilikuwa simfikiria ambaye ameshafariki, japo imeniumiza, lakini nilitamani sana kujua kwamba mama angekuwa sawa kwanza. Tuko watano, mimi Alfa, kuna Mary, Vicky, kuna Abigaili na Omega. Omega, mimi Alfa na Omega. Kwa hivyo Omega ndio yuko la nne.